Pesa ngapi?
Hata mia moja
Hiyo 50 bob. So serikali inafaa sasa ifikirie maneno ya wananchi. Maisha imekuwa ngumu, na maisha ikiwa ngumu hatutaweza kuendelea nchi ikiwa hivyo, hatuwezi.
sana, tuwezi saidika kweli
So ni muhimu serikali sasa iitikie mwito ya wananchi kwamba wapunguze bei ya mafuta.
kweli
Kwanza waondoe taxes yote, waondoe hiyo 8%, waondoe 8% ya VAT, waondoe hiyo road maintenance levy ya 25 shillings, waondoe kila kitu, ndio pesa yetu ipunguke hiyo, alafu ndio sasa kazi iendelee.
yote. Kweli.
Sasa leo vile iko maandamano leo, biashara inaharibika, wenye matatu wale wako na deni ya kulipa wameshindwa, watalipa bank namna gani?
Na maandamano yetu ni amani. Exactly.
So hapo ndio shida.
Kweli.
Lazima iletwe hiyo mswada, iletwe na Minister for Finance ama Majority Leader Kimani Ichung'wah alete kutoka kwa serikali.
Ndio apitishe.
Bunge ikiletwa tujadilie hiyo maneno. So nakubaliana vile Ndindi Nyoro amesema ipunguzwe shilingi 7 peke yake.
Kweli
Mimi ninasema hiyo 25 shillings ya road maintenance levy yote iondolewe.
iondolewe,
8% ya VAT ile inabaki iondolewe.
iondolewe,
Wakati mambo itakuwa mzuri pale Iran itaisha hiyo vita wanasema ya Iran, ndio sasa tuongee, lakini kwa saa hii lazima hapo mambo haitakuwa, imetuharibia biashara zetu zote, wananchi wanaumia.
wasikize wananchi. Haitakuwa mzuri sana.